Ninayo furaha sana leo kuwa na mazungumzo maalum ambayo nazungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara hii. Ni mwakilishi wa Chaani, anawahudumia wananchi wa pale vizuri kabisa, lakini sasa anaihudumia wizara hii kwa maana ya hawa ndio wasemaji wa serikali, na si mwingine ni Mheshimiwa Nadiri Abdul Latif Yusuf. Niko sahihi kabisa? Hongera bwana kwa uteuzi na mambo mengine ambayo yameendelea. Ulijisikiaje huko nyuma mheshimiwa kuwa benchi kwa kipindi cha miaka 7? Hebu tuanzie hapo.
Kwanza asante sana Sajuk Online TV kwa kuweza kufika hapa kutaka kupata some informations kutoka kwenye ministry yetu, Ministry of Land Housing Development Zanzibar, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Karibuni sana.
Asante.
Swala lako ni zuri. Unajua ukiwa backbencher na unapokuwa level ya uwaziri ni vitu viwili tofauti. Backbencher kazi yake kubwa ni kuisimamia serikali, kuwasemea wananchi, lakini pia kuishauri na kuikosoa serikali kwa njia nzuri, ndio kazi yake kubwa. Lakini unapokuwa front benchers au front line, hivyo vitu vinakuwa havipo. Maanake wewe sasa zile hoja wanazozileta wajumbe, wewe unatakiwa uzijibu, uisaidie serikali kwenye majibu, na kama wanakosea useme hapa mmekosea, lakini ili swala lipo hivi. Na kama wapo right, unaweza ukasema tu tunakiri serikali bado tunachukulia hatua, tunaendelea na mambo ya utaratibu mwingine na vitu vingine kama hivyo.
Uliwaza kuwa hapa?
Haya ni majaliwa Mwenyezi Mungu, ni majalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kayapanga, kwa sababu hata mimi nilipopata uteuzi nilikuwa nipo nje ya nchi, nipo kwenye kazi zangu tu na mambo yangu, nimeenda kupumzika na mambo mengine, natoka zangu kula.
Uteuzi
Umenikuta uteuzi usiku, umetumwa barua, nikasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa imani yake kuona mimi naweza kumsaidia kwa nafasi hii aliniteua.
Wizara yako ni nzito kidogo. Takriban watu watatu wako kwenye mnyororo huo. Tunazungumzia serikali, wananchi, wawekezaji, wote wana demand yao iko hapa kwenye ardhi. Tuanze na swala zima ambalo wewe umekuwa ukilipigia mbio sana tangu uingie, swala la migogoro kwenye wizara hii. Unalionaje na unalizungumziaje?
Kwanza kwa upande wangu hakuna kitu kigumu. Kwa upande wangu hakuna kitu kigumu kwa sababu nahisi majukumu yaliyokuwepo niliyopewa na yaweza. Lakini yanaweza kaekwa ugumu kwa sababu ya watendaji ambao wanakuwa si waaminifu. Na mimi kama mnavyofahamu hapo nyuma nikiwa backbencher nilikuwa nikigombana sana kwenye watu wanapodhulumiwa masuala ya ardhi. Na kwa kweli migogoro ya ardhi inasababishwa na watu tofauti au vitengo tofauti. Watu wa mwanzo wananchi wenyewe anasababisha mgogoro. Kwa nini niulize? Mfano, ana kieneo chake, ana shamba sehemu, anaanza kukata viwanja, haishauri wizara, hamshauri sheha, hamshauri mkuu wa wilaya. Anakwenda anakata, hajui mambo ya planning, hajui kuacha njia, mita ngapi inatakiwa iachwe njia, masuala drainage system hajui, anakata viwanja ile kilocal local, anaanza kuuzia watu, hapo mgogoro unaanza. Lakini pia wanaochangia migogoro hii ni baadhi ya waheshimiwa masheha waliokuwa si waaminifu, kuuza, kukubali kutoa barua na kusaini hati katika maeneo ambayo hawana uhakika nayo, na wengine wana uhakika nayo kwamba washauza, lakini kwa tamaa ya pesa wanafanya kwa mara ya pili. Watu wengine wanaosababisha migogoro hii nchini ni waheshimiwa madiwani, baadhi yao, na ushahidi nao, kuna baadhi ya madiwani wamejiingiza sana kwenye masuala ya utapeli wa kuuza ardhi, ambao wao hawatakiwi kuingia kwenye masuala ya ardhi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ardhi tunawatambua sisi ni masheha, wakuu wa wilaya pamoja na wizara yetu kwa ujumla. Na hao wapo hata kwenye document ya serikali ya Wizara ya Ardhi. Ukienda kwenye hati, fomu za hati zile za uhaulishaji, utakuta ndani kuna sheha na wasaidizi wake, kuna mkuu wa wilaya na timu yake, halafu inakuja bodi ya uhaulishaji, inapanda inapanda mpaka kwa waziri.
Madiwani hawapo kabisa.
Hamna.
Waliingiaje sasa?
Hapo zamani kulikuwa kuna fomu zinaitwa za halmashauri miaka ya nyuma. Zile fomu za halmashauri zilikuwa zikitoka chini ya madiwani halmashauri, na wao kipengele cha udiwani kiliwekwa miaka hiyo. Sasa bado yale mazoea wamekuwa nayo ya kutaka wewe, unajua ardhi ni pesa, na ardhi imekuwa na demand kubwa sana kwa sababu ni nchi ndogo. Ardhi ishakuwa hamna tena, watu wanagombaniana ardhi moja tu sita watano, sababu hakuna. Sasa migogoro hii wanaosababisha wakiwemo vile vile viongozi ambao wako madarakani na wapo ambao waliokuwa nje ya madaraka. Wapo wanaofanya kwa kujua na wapo wanaofanya kwamba hawajajua, baadhi yao, sio wote. Pia wamechangia migogoro ya ardhi kwa kutumia nguvu. Inawezekana wameenda kuchukua eneo la mtu wa kawaida, kaamua kufanya kujenga au kuamua kwenda kuuza, ina create problems.
Ina maana mheshimiwa, tangu kwa kipindi ambacho umeingia, ukipima tu labda useme uipe takwimu migogoro ulioingia umeikuta ni kama asilimia ngapi?
Migogoro unajua huwezi kuipa asilimia kwa sababu kila sekunde au kila saa inakuja tu mipya. Lakini ulize mimi toka nimeingia kwenye kiti mpaka leo nishapokea kesi ngapi za migogoro, nitakwambia nishazipokea zaidi ya kesi 300 za migogoro ya ardhi.
Na ni muda mfupi tu.
Mfupi. Na nyingine hizo nilizoziona kwamba ni kweli watu wana haki, wameingia kwenye, yani inawezekana wizara yetu imekosea, wengine wamefanya wenyewe kwa wenyewe, wananchi baina ya wananchi huko wenyewe kwa wenyewe wamefanya masuala ya wizi. Mengine kama nilivyosema, viongozi wanashiriki, wanasheria ambao wana ofisi na wao sasa hivi wanachangia migogoro kwa asilimia kubwa. Wamekuwa wakikubali tu mauziano ya hapo chini, wanaanza kwenye mitaa huko, mzungu anakuja hapa anaenda kumfuata mtu local wa Zanzibar, anataka kiwanja cha baharini, mwanasheria yeye anatengeza mkataba wa mauziano between mwanasheria mzungu na mtu local. Hicho kitu hatukukubali, hakiwezi kukubalika. Walitakiwa mwanzo kabla ya makubaliano, kabla ya contract, wapite wizarani na serikalini wakahakikishe sehemu ile ina tatizo au haina tatizo. Sasa katika watu wanaoleta problem na baadhi ya wanasheria nao pia wamo, lakini wa mwisho ambao wanasababisha migogoro hii kwa kutambua wanachokifanya, pia ndani ya wizara yetu tuna watendaji ambao si waaminifu hapo nyuma na hadi leo tunao baadhi yao wanasababisha migogoro hii. Kwa maana ipi? Kwamba wanakijua wanachoenda kukifanya, wanakwenda sehemu, wanajua sasa kama hii sehemu ni ya mtu fulani, lakini wanaamua kumpendelea mtu fulani. Hii sehemu, kiwanja hichi cha mtu fulani kimeingia upande huu, wao watakikata kwa sababu ya kumfeva mtu fulani, kwa sababu ya maslahi fulani, na wao wanachangia kwa asilimia kubwa problem hii.
Kuna watendaji tayari wamechukuliwa hatua.
Mnajua kwenye changamoto tulizozunguka tumeshaona migogoro mingi, tumeenda, nishafanya ziara nyingi. Katika ziara nilizozifanya yako maeneo ambayo watu wamejenga kinyume na utaratibu, wapo walikuwa hawana vibali, wapo waliozinga njia kwa maslahi yao tu, hata master plan hawafati. Lakini pia wengi wao wanaokuja na malalamiko wanakuja kwa mdomo mtupu, hawaji na evidence. Sasa unapolalamikiwa mtendaji fulani kakuibia, basi ushahidi mwingine haukubaliki mpaka ukamilishe vielelezo. Lakini tupo kwenye kuwatafuta na tupo kwenye kuchukua hatua ya kuhakikisha kwamba wizara hii inanyoka na inabadilika, tofauti na hapo nyuma walipozoea kufanya hayo mambo machafu.
Hii ni Wizara ya Ardhi pamoja na Maendeleo ya Makazi. Makazi yanahitaji mipango miji. Tunajua master plan ipo. Inafanywaje sasa ili itekelezwe kwamba mwananchi afanye hivi, haya ni maeneo rasmi kwa ajili ya shughuli hii na hii na hii, kwa sababu tumekuwa tukiona mpaka sasa hivi shughuli zinaendelea na hatua zozote hazifanyiki. Hilo likoje mheshimiwa?
Mipango miji ipo chini ya wizara yetu na tupo kwenye kupanga nchi nzima, sio mji tu. Tupo kwenye kuitambua, utambuzi unaitwa. Tunaitambua nchi nzima kwa maana kwamba kuiplan sehemu ambazo zilikuwa unplanned, zilikuwa hazijapangwa. Mashamba tushaanza, maeneo ya Pemba tushaanza, maeneo ya Kiwengwa tushaanza, maeneo ya Finya, maeneo mingi sana tunaendelea. Na target yetu kwamba Zanzibar nzima, visiwa na nchi kavu, kwamba tuipime. Tutapokuwa tushaipima katika ile planning, ndio itakuwa inaonyesha njia, sehemu ya viwanja vya mpira, Drainage system, maeneo ya hospitali, maeneo ya kila kitu. Hivyo vyote vitaonyesha. Tunaendelea na kazi hiyo, na sasa hivi tumepiga hatua sana kwenye kupima, kwenye utambuzi wa ardhi. Lakini maeneo mengine wananchi wenyewe wakaidi. Mfano masuala kwenye barabara ya njiani. Sisi ardhi hata kama kuna eneo hatujalipima, maana yake kwamba kuna pegi zile beacons za barabara, lakini watu wanajenga ndani ya eneo la barabara, lina wanavuka, wanavunja sheria. Sasa wananchi wenyewe wanatakiwa waeleweshwe na wafahamu kwamba ustaarabu ni kitu cha bure. Wasingojee serikali ifike siku ikawavunjia alafu waanze kusema wanaonewa, wanalalamika. Wenyewe wafate sheria na waheshimu maamuzi ya serikali.
Ukisema waelewe, nani anapaswa waeleweshe mheshimiwa?
Kwa sababu wanaopaswa kuwaelewesha ni serikali, na serikali ishafanya hivyo. Kwa serikali inatoa vyombo vya habari, inatoa kwenye magazeti, inatoa mpaka kuweka signboards, mabango, kuweka na beacons. Sasa sidhani kama kuna ufahamishaji mwingine unahitajika. Lakini pia waheshimiwa masheha na kwa wilaya wamepewa elimu na wao wametoa elimu kwenye wilaya zao na sheria zao. Lakini wananchi tu wapo kwamba wana mazoea fulani, kwamba wanajua serikali ina huruma sana, siku ya siku hataki jenga kwenye barabara, ikipita njia watalipwa, na hayo ndio mazoea waliokuwa washazoea. Lakini nachowashauri watu wote ambao wanajenga vibaya wafate taratibu, na wale ambao waliokuwa maeneo yao hayajapimwa wanapotaka kuuza wasiuze mpaka waje wapimiwe kwanza, alafu tena wakauze.
Ulivyokuwa unachangia hoja ya mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Malindi kuhusiana na namna ambavyo serikali inapanga mipango yake ya kuboresha miji ikiwemo lile eneo la Malindi kwa ajili ya ujenzi wa parking na viwanja vya kupumzikia vizuri. Au ukajaribu kumwambia akijaribu kupinga alete hoja ambayo itasaidia kujenga zaidi. Na bado tunaona huku nje wananchi wanalalamika kuhusiana na ujenzi wa eneo hilo. Nyinyi kama wizara, hebu tutoe hofu hapo mheshimiwa.
Unajua swala la Malindi limehusisha wizara tatu. Wizara tatu: Wizara ya Ardhi, Wizara ya Tawala za Mikoa na Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi na Wizara ya Utalii, kwa sababu eneo la Mji Mkongwe ni wizara nne. Lakini sisi, mimi nilikuwa nikijaribu kumjibu kama waziri, nchi zozote tusitegemee kwamba kila siku tutakuwa na infrastructure mbovu na ndogo kama hizi. Ukienda Dubai, Burj Al Arab Hotel 7 star, wana uwanja wa long tennis ghorofa ya 22 juu. Kuna nchi kama Japan, Singapore, Turkey na nchi nyinginezo nyingi nilizozitaja, zote wana viwanja vya mpira juu, ghorofa ya 7, ya 11, ya 3, ya 4. Sasa sisi tusiwe na mazoea tu haya haya ya kizamani ya kuwa na viwanja vya ground tu. Leo angalia, tuna uwanja wa Amani unachukua watu 30,000 mfano. Lakini angalia Maisara tuna kiwanja flat watu 1500 wakizunguka hakuna kitu. Sasa tusitegemee kwamba Zanzibar itakuwa kila siku tuko miaka hiyo, na hata hao wanaokuja nje watakuwa wanatukana tufanye kitu. Lazima tuende kwenye development ambayo ya hali ya juu kama za nchi za wenzetu. Barabara zitataka kutanuliwa zaidi ziwe pana, madaraja yatajengwa Zanzibar, viwanja vya mpira ikiwezekana vya gorofa vitajengwa, lakini hiyo ni mikakati ya serikali, sio mikakati yangu mimi. Mimi nilikuwa nikimjibu kwa maana kwamba aje na options za kuishauri serikali ifanye nini, si apige kelele tu kwamba sehemu hii haiwezekani. Hicho kitu never. Hii nchi miaka ya 64 kulikuwa kuna watu 300,000, sasa hivi kuna watu milioni 2, tutafika kati tutafika milioni 5. Singapore ni ndogo kuliko Unguja, lakini Singapore kuna watu milioni 13. Hapa Zanzibar sasa hivi wakija watu milioni 4 tu, hakuna pa kwenda kuwaweka, kwa sababu kwanza nyumba zetu nyingi za chini, nyumba za ghorofa ndo kwanza tunaanza kujenga, na ndio maana tumeanza kama serikali kuonyesha mfano ZSSF Mbweni, Kwahani, tunataka kujenga kwa Mchina, tutajenga Fumba, tutajenga na maeneo mengi ambayo yako chini ya Wizara ya Ardhi kupitia Wizara ya Maendeleo ya Makaazi. Na hata mfano nitakupa, kuna nyumba za viongozi wa kitaifa ambazo zinatarajiwa kujengwa Fumba, ziko chini yetu. Leo ukimwambia mtu hapa tunajenga daraja, wengine wanambia kelele, hataki daraja. Lakini ukimpeleka Dubai akirudi atakwambia ile daraja nalitaka. Sasa Wizara ya Ardhi tumejipanga na hawa watendaji tunawajua ambao tuna mapungufu nao, na tutaomba na tushaomba, tutaanza kupata na ziada tutapata tena mbeleni.
Kwa kumaliza kabisa, waambie wananchi ambao wamekuwa na hofu na mashaka, wengine wanaisema vibaya, bwana Wizara ya Ardhi hivi na hivi na hivi. Mheshimiwa Naibu Waziri uko hapa, tunajua wewe ni mbadala wa Mheshimiwa Waziri, unayozungumza hapa yote ni ya wizara. Watoe hofu watu wa hivyo wanavyoona wizara haifanyi kazi.
Wizara ya Ardhi inafanya kazi sana, lakini kama nilivyosema, migogoro mingi, na migogoro unataka utumie hekima, busara na pia uwe na imani. Maanake hapo unaenda kutenda haki ya watu waliokuwa wanyonge, wa katikati na wenye uwezo, na wote hawa wanataka haki. Sasa ili haki ipatikane, lazima saa nyingine uchukue muda kidogo kuangalia rekodi za huyu, rekodi za huyu, rekodi za huyu, ili uweze kufanya maamuzi yaliyokuwa ya busara na ya ukweli. Nachohakikishia wananchi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, haki zao zitalindwa, hakuna atakayedhulumika, na tutachukua hatua kali za kisheria kwa yeyote yule ambaye anasababisha wizi wa ardhi, migogoro ya ardhi au utapeli wa aina yoyote.
Nikushukuru sana.
Asante, nakushukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Sajuki Online TV, mengi tumezungumza, huenda kwako yakawa ni kwa uchache, lakini bado tunayo nafasi ya kuweza kuzungumza na watendaji, kwa sababu moja ya agizo la Mheshimiwa Rais ni watendaji hawa wapate nafasi ya kuweza kuzungumza na vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kupata taarifa, lakini pia kwa ajili ya kutoa taarifa sahihi ambazo wananchi wanapaswa wasikie. Sajuki Online TV tulikuwa hapa katika ofisi za Naibu Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Nadiri kutoka Chaani kule, na mambo yanaenda vizuri kama alivyotuhadithia hapa. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV. Endelea kusubscribe na kubonyeza notification ili uweze kupata taarifa zingine ambazo zinakujia hapa.